Ilitokea kule Dar es Salaam, mabomu yalilipuka kwenye magara ya jeshi kule Gongo la Mboto na maeneo mengine. Yalipolipuka yale mabomu, ndio uone jinsi ambavyo Watanzania hatujazoea, hatujui. Nchi zingine kama Kongo, hata Kenya tu hapa wanatuzidi wenzetu, kwa sababu wamezoea kuishi kwenye vurugu vurugu namna hiyo. Lakini Watanzania hawajazoea kabisa. Yale mabomu yalilipuka yenyewe, sio kwamba mtu analengwa, sio kwamba makamanda wanayatupa kwa lengo la kufanya nini, maangamizi. Yalilipuka kutoka eneo yamehifadhiwa, yakalipuka, lakini madhara yake mpaka leo bado yanaonekana pale Dar es Salaam. Sasa najiuliza mimi, kama ikitokea hao wanaohubiri vurugu wakafanikiwa na kweli nchi yetu ikaingia kwenye vurugu, halafu wale wataalamu waliosomea hayo mabomu namna ya kuyarusha, namna ya kuelekeza yakatue wapi, ikafanyika hivyo, Watanzania sisi sijui tutakimbilia wapi? Muulize mwenzako, wewe utakimbilia wapi ikiwa Wakenya wanatamani ukimbilia Tanzania? Ikiwa wenzetu Wanyarwanda wanatamani kukimbilia Tanzania? Ikiwa wenzetu wa Kongo wanatamani kukimbilia Tanzania na wanaiona Tanzania kama nchi ambayo imependelewa na Mwenyezi Mungu, wewe na mimi tujiulize, tutakimbilia wapi? Msumbiji? Mimi nimewahi kuishi Mtwara. Kuna wakati kule Msumbiji palitokea vurugu si ya kawaida, watu wa Mungu. Ilikuwa inatisha. Msumbiji ilikuwa inatisha. Wazee nadhani wanafahamu. Watu walikuwa wanafungwa kufuli mdomoni. Kutana na wale jamaa wanakutoboa hapa, wanabana kufuli, wanakuacha tu. Hivyo tu utajua mwenyewe, nafungua naondoka nayo. Ndio. Mama akikutwa na mtoto mdogo anachukua mtoto, anaweka kwenye kinu, analazimishwa mtwange kwa mwichi. Unatwanga, amekusimamia hapo. Haya maneno wanayosema vijana wa kileo, vijana wa sasa, kwamba acha tu tuingie kwenye machafuko, hawajawahi ona nini maana ya machafuko. Huo ndio ukweli nataka kusema leo.
The Bantu, the Bantu,
Ni kuweza kuhakikisha amani inatawala. 29 inakuwa ni siku ya kupiga kura na watu kuendelea na majukumu yao wenye biashara zao, lakini kurudi nyumbani pia waweze kurudi nyumbani. Kila mtu anakuwa anazungumzia swala la amani kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani. Tumekuzwa hivyo, na ili tuweze kuilinda tunu ya nchi yetu lazima amani iwepo jamani, eh?
Ni kweli.
Ukisoma historia
Unajua bana, nataka niseme kitu moja. Tanzania ni nchi ya kidemokrasia, huko naona eh? Na demokrasia ni pamoja na kufanya uchaguzi ya kuchagua viongozi.
Viongozi
Sasa hivi Tanzania iko mwenye kampeni za uchaguzi. Huko naona ambayo vyama ambavyo zinashiriki uchaguzi ni vyama 18.
18.
Huko naona maana yake kuna chama tawala na vyama za upinzani. Kwa maana yake demokrasia ambayo pengine sasa hivi ya kuzungumza ni kuzungumzia sera za chama tawala na sera za wapinzani ambao wanashindana na chama tawala. Huko naona eh?
Naona
Alafu unapima unaona nani nani ambayo utakwenda kumchagua siku ya tarehe 20 na ngapi? 29. Hiyo demokrasia.
ndio.
Huko naona ukizungumza tofauti na hapo ndio unakutana sasa na hoja za maandamano, kuzuia uchaguzi, maandamano, sijui kufanya kitu gani. Sasa hizo unaona ni vitu ambazo ziko kinyume na demokrasia, misingi za demokrasia. Sasa demokrasia ni pamoja na kuchagua na kuchaguliwa kwa viongozi. Ndio unakuta jeshi ya polisi na viongozi mbalimbali wanasema hapo amani, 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 amani. Yeah.
Okay.
the Bantu, the Bantu.